Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika jukwaa letu la wazi ambalo linatukutanisha ili tuweze kujadili changamoto na mafanikio katika safari ya maisha ya kiroho hapa duniani. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Maresa, karibu. Nataka tuzungumze mambo kadhaa kuhusiana na namna ya kugundua vipawa vilivyo ndani ya mwanao. Ni dalili zipi ambazo ukiziona zinaonyesha kwamba mwanao si mtu wa kawaida, kwa maana ya kwamba kwa ujumla ile IQ yake ni ya kiwango cha juu, anahitaji umuongezee nguvu ili kupandisha uelewa wake, ama uelewa alionao si wa kawaida, kwa maana ya kwamba ana kitu bora ndani yake. Utaanza kubaini anavyouliza maswali. Je, anaulizaje maswali? Anauliza wakati gani? Anauliza namna gani? Na anamuuliza nani? Na je, swali analouliza linalingana na umri wake? Maana kipimo pekee cha kwamba mtu amekuwa huwa kinalinganishwa umri wake, umbo lake na namna ya kubeba hayo anayoyazungumza. Sasa ni namna gani anauliza? Hapo ndo swali la msingi linaanzia. Watoto wenye IQ ya juu mara nyingi wanapenda kuuliza maswali mazito ambayo hayalingani na umri wao. Pengine alichokiuliza mbona hakiendani na umri wake. Kwa hiyo hicho ni kigezo cha kwanza, kwamba anauliza maswali ya namna gani na anauliza wakati gani, lakini je, vinashabihiana umri wake na maswali anayouliza. Lakini sababu nyingine ambayo inaonyesha kwamba mtoto wako si wa kawaida, kama kuna kitu cha kuendeleza ndani yake ili kufikia ndoto na uwezo wake wa kufikiri zaidi na zaidi, ni namna anavyopenda kugundua mambo mapya kila wakati. Yawezekana kutokana na umri wake anapenda kuhangaisha akili katika kugundua jambo jipya. Mtoto wa namna hiyo mwezeshe, msaidie ili aweze kuvuka sehemu fulani. Mara nyingi sisi Waafrika ukiona mtoto ni msumbufu kidogo, cha kumsaidia huwa ni kumtandika. Unampiga, unamkataza na nini. Jaribu kubusti kidogo uwezo wa mtoto wako kama unaona kuna vitu ambavyo anavifanya lakini havilingani na umri ama uwezo wake. Hivyo basi msaidie ili aweze kuvuka salama, hasa anapotaka kugundua jambo jipya, labda anatengeneza kitu ambacho unakifahamu lakini ametumia akili nyingi sana katika kukiunda ama kutengeneza. Msaidie. Wewe unaweza kuona kama jambo la mzaha ama ni la kuhangaisha akili tu kama mtoto, lakini kifikra linaendelea kumjenga na kumbadilisha toka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na mara nyingi katika kupuuza ama kuwarudisha nyuma hawa watoto, huwa tunazima ndoto zao ama tunauzika uwezo wao wa kufikiri, lakini pia tunawafanya wawe na hofu katika kutimiza ndoto zao. Pengine anaona akifanya jambo fulani linaweza kumkwaza mzazi ama mlezi wake. Na kwa muktadha huo wengi wamekuwa wakirudi nyuma kwa kuhofia kuwakosea wazazi. Hivyo jitahidi sana mtoto wako hasa anapohangaika kugundua vitu ambavyo ni tata kidogo, msaidie kumbusti ama kumwongezea mwendo katika hicho anachokifanya. Yawezekana kuna muda mwanao anatumia nguvu nyingi sana ili kupata suluhisho. Yawezekana kuna kitu fulani kila anapokifanya ni kama hakiwezekani. Lakini anatenga muda wa ziada, na yawezekana unaweza ukampa kazi ya kufanya, lakini akaacha kazi uliyompa, badala yake akafanya kazi nyingine ambayo akifanya yeye yawezekana ikawa utimilifu wa kile alichokianzisha ama upatikanaji wa jawabu wa kile anachokihangaikia. Hivyo jaribu kumsapoti, hata kama unambadilisha mawazo ama kumhamisha kwenye kile anachofanya, mhamishe bila kumwathiri kisaikolojia ama kushusha morali ulio ndani ya mtoto huyo. Kwa hiyo anapofanya mambo hayo, ujue kabisa kwamba IQ yake inakuwa iko juu. Lakini kipengele kingine ambacho kinaonyesha IQ ya mtoto wako kwamba si ya kawaida, kwamba ufikiri wake ni wa juu, unaweza ukamfanyia jambo leo ama ukapita mwezi mmoja ama miezi miwili ama zaidi ya hapo, lakini bado anakumbuka na anaweza kukukumbusha A to Z kile alichokufanyia ama kile ulichomfanyia ama kile alichofanya fulani. Kwa hiyo ukiona mtoto ana dalili hizi, msapoti. Ndani yake kuna mtu ambaye ana uwezo wa hali ya juu wa kufikiria. Lakini kiashiria kingine ni kufikiri nje ya mipaka ya akili yake. Anaweza akawaza ama kutenda jambo ambalo limevuka mipaka, linazidi nguvu zake, linazidi uwezo wake wa kufikiri na linachukua muda wake mwingi. Ukikutana na mtoto wa namna hii, ujue pia IQ yake ipo juu. Lakini kinyume chake sasa, ukikuta na mtoto ambaye akiwa mdogo Ana uwezo wa kusinzia muda mrefu sana akiwa mchanga, ujue kuna shida fulani. Ukikutana na mtoto ambaye anaweza akasinzia masaa mawili matatu ndo anaamka, na akiamka baada ya lisali moja anasinzia tena, anavuta usingizi kwa muda mrefu, hapo kuna shida kidogo, kwamba hata katika makuzi yake msaidie, muongezee vitu ambavyo vinaweza kuhangaisha akili yake ili aweze kuihangaisha akili yake na kuongeza IQ yake katika mwenendo wa makuzi na kukua kwake. Mtoto mpole sana na asiyependa kuchangamana na watu wengine, huyo ana shida. Msaidie angalau aweze kuinteract na watu wengine, watoto wenzie ama watu mbalimbali ambao anaweza akashirikiana nao, hata kuuliza maswali, kujifunza na mambo mengine kadha wa kadha. Unajua kuna tabia ya hawa watoto. Mtoto akiwa mdogo, mwaka mmoja, miaka miwili, wana tabia ya kuogopa ama kuhofu watu. Hiyo ni tabia karibu kila mtoto anaipitia. Lakini ikivuka hapo, mtoto akiwa na hofu sana na watu, ujue kuna kitu fulani akili yake imekibeba ambacho kinatengeneza hofu ndani ya fikra. Hivyo msaidie aweze kuvuka salama. Na mbaya zaidi katika kipengele hicho, msaidie pengine inapotokea hali ya kujikataa, kuna jambo labda unaliona ni jema, lakini inakulazimu kumpeleka kwa nguvu. Ukimwacha tu ana hofu ama anaacha, basi msaidie ili aweze kuvuka salama. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Uwe na siku njema wakati unatafakari haya, lakini usisahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu. Asante na kwaheri.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.